So kaa uko anywhere in Kenya na uko online, lazima kuwa umesikia juu ya the Twitter space ili happen leo. Na hii Twitter space ilikuwa organized na msee anaitwa Osama Otero. Osama Otero ni msee unaweza mpata, unajua kwa channel ya Iko Nini, kustushaimu interview.
Yeah. Mm.
Na hii raya jo iliamua kudo Twitter space. The Twitter space itself was Good Morning Kenya, where is Crazy Nairobian? So story ilikuwa ni Crazy Nairobian iko wapi?
Mm.
And what's interesting about this Twitter space is, first of all, usikie like the amount of people walijoin. So at some point ilikuwa ni 55,000 people listening.
Mm.
Mr. Raptor, unakuwaga very active on Twitter. Ushaona Twitter space kai?
Zi. Ilikuwa bigi sana. Pia mimi niliingia.
Yeah, okay.
Hiyo gedhaa nilikuwa niko busy, so nilikuwa naingia nikitoka, naingia nikitoka. But niliingia nikapata raya zinaongea you guy. Ja pale hivi raya zinafungua roho mbaya.
Mr. Ian, where I think tulikuwa na wewe.
Yeah. But it's a continuation of nani alikuwa ameanzisha yake, John Allan the previous day.
Okay.
Ilikuwa inauliza how to recall your member of parliament.
Yeah, okay. Na wasali join pia.
Wase walijoin. So them, mi nilikuwa naona screenshots za hii ya nani, where is Crazy Nairobian, but I didn't know how many people had joined because I think your time nilikuwa nimeenda ku link up naye huko, where you were.
Yeah. Okay.
So I wasn't able to nini, but I knew it was happening and it's creating a lot of noise because hata ukiona space imetoka X imeingia FB. Like unaambiwa say rudili pale, like you need to talk, we need to talk, you need to listen what's going on. Yeah.
Because the last time nimecheck ilikuwa at least ilikuwa imefikisha a million listens.
Yeah.
Najua because unajua uzuri wa online it's forever. So mimi mwenyewe na plan kuikalia chini nisikize yote. But so far tumecheck check my highlights, na one of the few highlights zimenibamba sana ni Murkomen alifika, but hata before tubongejwa Murkomen jo, hii raya jo inaitwa Amerix iliamua kutoa za ovyo. Mr. Raptor, sijui kwa masculinity Saturday. So hii raya ilianza zile za politicians take advantage of our fear. Alafu ikaona Aaron Cheruiyot alikuwa hapo jo. Listener, Aaron, fuck you. Jo, Aaron,
In all angles.
You guy unajua aliokota stream moja ikuonekana inatoka wapi.
yeah, jo. Yeah, jo.
Juu alikuwa anabonga and then I think alimcheki hapo kwa space akaona.
Akamcheki jo.
Yeah, akaona, hey, this
Yeah. But hizi raya, unajua saizi tuko na serikali.
wow.
Hizi raya si raya za kuambia fuck you na ziachwe. Sitakuwa surprise hizi raya saizi huko Bungoma ashatumaniwa wase. Kwa sababu wase, as I said, they operate, hapa pia alisema, they operate on fear.
Yeah.
And the minute they feel like wanamiss hiyo fear, watataka kurudisha ujue au ni serikali.
Yeah.
So hii raya.
Because now they're just members of parliament, but not honorable.
Yeah.
Yeah.
They are not honorable to the eyes of many Kenyans right now. Ama wale Kenyans. Woke. Let me just say woke. Let me not use Gen Z. Sasa ndio tumekuwa woke in terms of, tunatry kunini against on our rights na vitu kaa hizo. So on any woke, to any woke Kenyan side, there's no MP who's just nini memorable,
Yeah.
Alafu unajua pia millennials.
honorable. Yeah.
Millennials pia unajua walikuwa wengi sana kwa hiyo maandamano because unajua wao ndio wako na watoto tudogo sasa.
Yeah. Si ndio tunakapitia.
Ma millennials wengi sasa hivi unapata mtoto wake ako like 2 years. Yaani wengi hawaja.
Unajua you guy wewe ni millennial? Unajua hivyo? Yeah, okay. Na si watu yako si 2 years hivi.
Mi ni vile yani, ni vile nilianza tabia mbaya you guy nikiwa mdogo kidogo.
Yeah, okay.
Wacha niseme nilikuwa na bahati because ningekuwa na mtoto mdogo hii gava ya Ruto you guy.
Hey, diaper.
You guys sijui ningefanya nini?
Kuna raha ina mtoto mdogo.
You guy.
Inakapitiaga.
You guy nimeretweet.
Kwa time jo mupata gaira yaje imekaa tu. Nashindwa like, hey, Ian, are we shooting today? Hiki imepoteza rada. Kumbe imekumbuka bei ya diaper.
You guy mimi
Imepata message ya please pass by and get some huggies.
Ai,
You guy me na Biden. We are
Ai,
Yeah.
seeing other people.
Yeah.
Yeah.
I think hapo hivyo ndio mahali watu wengi wanakosea because Gen Z wana do for their future.
Yeah.
Unaona vile unajua wanataka majobs na mafamilia, lakini millennials you guy ni sababu ya watu wao.
Yeah.
Niliona raya mingi jo, nilikuwa mpaka na raya ingine ya Githare inaitwa Ndisho you guy yuko hey, Huyu jamaa lazima tumalizane.
Mm-hmm.
Anamwambia uogopi? Anasema siogopi. You guy, Githare dudes, niliona Githare dudes kama nne.
Yeah.
Mm.
Walikuwa wametokea hizi maarea. So I think vile umesema ni ukweli, wana panic au ma MPs na tuseme tu ama CS pia.
'Cause wacha nikuulize kitu ingine. So first of all tushabonga juu ya the numbers, eh? So this is a civilian Twitter space, politicians wakajoin.
Mhm.
Aaron Cheruiyot joined. After Aaron Cheruiyot kujoin, the next person kujoin jo ilikuwa Murkomen jo.
Mm. Mm.
Murkomen asha join. Ye alikuwa ni speaker.
Mm.
'Cause raia zikaanza kumuuliza maswali jo. Alafu kuna time jo sijui anatry kuexplain bullshit. Hii raia inaitwa jo Samautero iko jo buda jo. Wewe tuambie nani yuko wapi?
Mm.
Iko like I need to talk to the necessary authorities.
Mm.
So raia zinamkeep mpaka yeye mwenyewe yuko like I know you. 'Cause au jifanyishaga hatujui ase. Hizi raia hutujua.
Mm. Hautujua.
Au jifanyishaga 'cause wana hope that wakijifanyisha hatujui story yetu itakufa tu hivyo.
Itakufa hivyo.
But vitu zina grow and people are starting to ask questions.
Yeah.
So ya Murkomen alijoin, ye at least alikuwa na some nuts.
Mm.
Lakini the most interesting thing juu ya hii story yote ni I think, I don't know kama hii message ilikuwa inaenda ilikuwa inago nje jo na kikale yamune, 'cause you guys jo William Samoei Ruto joined the space.
Eh.
Alafu after kujoin, unajua raya zina kuspotigi.
Yamuneki mete you guy.
Nige, eh?
Ushanoti kwa Twitter space nika kuna raya waga zinangoja ujoin.
Mm.
Yeah, kama ile time kulikuwa na mimi na kale ka beef na akina Kibe.
Mm.
You guys nilijoin nikasikia tu raya fulani Mwafrika is here. Niko like shit. So sijui leo ilikuwa Toyen is here.
Ay, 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 eh? Eh.
Eh.
You guys nika sijui ka what happened, nika raya zikaendea Doen.
Mm.
Alafu ikabidi atoke immediately.
Mm.
'Cause inaka Doen haikuwa Doen jo. Wacha niwaambie like what happened afterwards.
Mm.
Hii raya inaitwa Dennis Itumbi ikaingia kwa inbox ya ule mse alikuwa amepiga ile screenshot.
Okay. Okay. Mm.
Kwa screenshot iko, si ndio?
Mm. Mm.
So ikaambia mse, young man, cease perpetuating the fallacy that Ruto infiltrated a Gen Z space.
Mm.
Pull down that tweet. Alafu hii raya ingine unajua iko online. Online unajua mtu ako iko nene.
Yeah.
Online utakagi kujua.
Mm.
Raya akamwambia, how did you know that he didn't join?
Eh.
Alafu raya nani Itumbi akareply, I'm not here for an interrogation. I manage his account and I instructed you to delete that tweet. Sikia hiyo.
Mm.
Alafu unajua Itumbi akikwambia I'm not here for an interrogation. Nini raya isha interrogatiwa na ikapatiwa Fanta.
Aya. Uh-huh.
Yeah.
Unakumbuka jo? Na ikaachwa kwa highway.
As a first aid, yeah.
Eh.
So this dude knows what an interrogation is.
Yeah. Na akafungwa bandage mguu ijaumia.
Alafu yes, unajua Itumbi umeingia pale kama unajua wewe ndio mse president kutuma afanya hivi na hivi. Ila ile ilichange tu ikaenda na sheng.
Yeah.
Eh.
Sikia, today no ulisahau kuswitch accounts.
Eh. Eh.
Ndio naogopa boss wako atajam.
Eh.
Unilipe alafu nione kama nitadelete. Alafu si kila mtu tishiwa na kizungu. The only thing ilikosa kwa hii kitu ni iko nene.
Mm. Go on.
Alafu ile kitu ilinibamba ni vile Itumbi alikamaliza. Sikia hicho. Gen Z hamna adabu. Like, buda jo. Gen
First of all, hata ajui like the age of that person kumwita Gen Z.
Z.
Alafu the irony of Itumbi just calling a young man, a fellow young man young.
Yeah.
Yeah. 'Cause yeye akaitwa mzee ana jam. Ukaita nani? Eh.
Ah.
Z.
But sasa Mr.
Mm.
Rapture, lazima nikuulize jo. We try kumagine jo, umetoka Rift Valley, maybe umetoka Baringo Central, umekuwa ukitaka job ya hii raia for long, alafu imechomea Toen hivi.
Mm. Baringo Shape.
You guys see, mi naweza pigia Toen, you guys.
Eh? Ayuga sasa ashajua.
Yeah.
Ashajua. Niko sure majama unajua lazima ako na raya zake za huko Sugoi. Na niko sure waga wanaingia kwa spaces kama hizo kucamouflage.
Mm. Mm.
Yeah.
Na wako na namba yake ile direct line, ile hata Toen akiwako ni usiku wa manane.
Mm.
Anajua kama kuna time alikuwa na joke kuhusu raya inaitwa Clement. Sijui kama uliona.
Zi.
Alikuwa anaitwa Clemendi.
Mm.
Anaitwa Clemendi you guy.
Oh.
Mm.
Alikuwa deskmate wa Toen. Huwa waga wanabonga. So niko sure raya kayo ilimvutia.
Oh.
Toen wanakuharibia chini pale kwa space. Ingia haraka haraka. Angalia ile kitu inaendelea. You guy.
Mm.
Oh, na I think si umesema alitoka haraka haraka.
Yeah, alitoka haraka hivi.
I think alivutia Itumbi akamwambia mnafanya nini?
Alitoka haraka na yeah. Yeah.
Because unajua akionekana hapo unaweza pata speaker kwa space anaanza kumuaddress akidhani ni
Mm.
Yeah.
Mm.
na si yeye.
Yeah, alafu unajua raya zikikuaddress online, raya zijali, zina kukosea
Eh.
Usijali.
heshima jo.
Mm. Mm.
Unajua kunaga hiyo ati oh Mr President.
Eh.
Alafu raya za Kenya zikishajua kutumia VPN vizuri, Alafu zijue kutumia zile nitongoni zile like parody accounts, watu watatii raya zitakuambia what you don't want to hear.
Ah.
Unajua ile like unasikia ngine uko like
Mm.
What you fear to hear.
yani yeah.
Yeah.
Ian, uko zile za yani nyanyangu alikufa 1976 na umeamua kumleta kwa hii story. Yeah, kanakuaga serious jo.
Ai, ai, ai. Lakini huyo jamaa mwenye aliingia, niko sure leo hata kama ako job, lakini ametolewa hiyo department.
Yeah. Yeah.
Eh.
Asi zilikuwa Itumbi jo. Itumbi ndio aliingia by
Oh,
Si Itumbi ndiye amesema
accident.
ni Itumbi mwenyewe?
like si amesema, si alisema ana manage account.
Aliingia by accident.
Eh.
Account, eh. Na iliingia kuna screenshot you guy.
Na anaingizia, yeah.
Kuna William S Ruto.
Mm. Mm.
Unajua mimi najua hiyo account kwa nini?
Mm.
Waga imeni block. Kumbe ni Itumbi ameni block jo. Si Toen. Ya mwaka nimeblockiwa na hiyo
Oh. Oh,
You guy, kwani mko na shida
account.
ameblockiwa.
gani na Itumbi?
Si mimi kitu moja nashindwa na hii country ni like mi nafikiria wasa wanafaa kuambia umse wa ex.
Eh. Eh. Mm.
The minute mseme kuwa president of a country, hafai kuwa able kublock anyone.
Mm.
Yeah, you're the president of the country.
Potak. Huyu ni Potak, eh?
Mm.
Yeah.
Huyu ni pork.
Huyu ni pork.
Asi raia yetu waga ni pork jo.
Mm.
Waga ni nyama ya
Na huyo ni nguruwe.
Oh, no, you're not.
nguruwe jo.
Huyo ni nguruwe.
Oh, nilikuwa nasema hivyo because we are now united.
Mm.
Yeah. Yeah.
Ai, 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 eh.
So but
So raia president amekublock kama ni Itumbi amekublock?
Itumbi ni waga ameni block. Sense na manage account yeah. Mimi niko nashindwa jo Toen ananijuaje.
Kwa hiyo toe nana noma na wewe.
Toen ana noma na mimi.
Sad, nani anaitwa nani? Msa wa kudoea, Itumbi.
Eh? Eh.
Just unblock this guy.
Mm.
Yeah, unblock alafu kuja iko
Mm.
She just wants to have a friendly chat.
nene. We'll handle you with kid gloves.
Eh?
Sindio?
Yeah.
Eh.
Akuja jo kid gloves. Takuwa hizi tax ni poa, hii land ile Buddha alibuy, hatujailipaga any land rates cause tulibuy in our ancestral home.
Mm. Mm. Mm.
Unataka all of a sudden tulipe tax sababu hii gava, sawa kwende bana.
Yeah.
Sawa kwende. Hakuna jo land zetu za maocha.
Mm.
Hapo mtakosana watu. Alafu hizo ni zile wanazislip huku chini.
Mm.
Aya, unataka all of a sudden tuanze kulipa land rates.
Yeah.
Kichwa chako ni mbaya jo.
Unajua these politicians, they have this ideology ati politician afaa kuwa na ranch kubwa.
Mm.
Forgetting that alikuwa niambia kuna former prime minister wa Germany used to, alikuwa anaishi sijui block gani.
Yeah, kuna ishi jo kwa apartment jo.
Used to live in an apartment.
Apartment.
So ukiangalia ni how many MPs since 2002 tuseme, because tuseme sasa greed imeanza ku creep up on that, sababu like we've not been in power for 24 years.
Mm.
So tukiingia lazima tu amass amount of wealth itoshane na the 24 years that we didn't have. We didn't, yeah, 20 years yenye haku call the shots.
Yeah, 20 years you get.
So unapata mtu akiingia na try ku grab land mahali, akiingia na try ku grab land mahali. Saa hii niko sure nani, MP mpya akiingia parliament anatafutanga nani anaweza mconnect kwa Ministry of Lands, si ndio?
And waze kuiba jo.
Yes, wale angalia zile land hazijalipiwa rates, zile land wasi wamekufa sijui nini, hata si wananchi
Mm. Mm.
Yeah.
anything. So of course they've exhausted that, because unapata msee mmoja ako na like 1,000 acres. So what will they do? Wataanza kuchukua sasa land through these policies wanatry kupush.
Yeah.
We've seen it in Kiambu, you guy.
Oh.
But mi kitu moja naweza kuambia jo.
So usipolipia hiyo rate, kanaenda hivyo?
Yeah, wataikujia.
Yeah,
Eh?
Wataikujia.
Ah.
wanairepossess, wanakuambia ni aje,
Yeah.
Ah.
wewe ukiclear unaanzia wapi?
Ah.
But nini hicho?
Eh, hiyo nayo itakuwa ni noma.
'Cause hii nini ilikuwa tu kitu like a quick analysis ya history ya Twitter space. Kile naweza sema ni me I'm looking forward to the future.
Yeah.
I love what I'm seeing. Politicians wana need kujua jo. Everything that has a beginning has an end. For very long Kenyan politics imekuwa decided strictly on the numbers in a tribe, si ndio?
Yeah.
I feel like 2027 kutakuwa na swing vote. Swing vote itakuwa yes, you'll still get your tribal vote, but kutakuwa na the swing vote. Wale wase wataingia pale hawajali kabila yako, itakuwa wewe unaduigi hivi, wewe unakusoja tribalism wa kila pahali.
Yeah. Yeah.
Hata states kuna tribalism in its own way.
Mm.
Kuna red states na blue states and they never change,
Yeah.
Mm.
si ndio? Pasa kuna kuwaga na swing states. Na saizi saa swing state ya Kenya ni history ya Gen Z.
Mm.
Hizi ni Israel, kunapata last elections ilikuwa TikTok zikidance.
Mm, hatupangwingwi. Mm.
Raya, this time jo anapanga line jo.
Wanapanga line?
Na huwezi threaten watu. History unasikia sijui Farouk Kibet ameanza kuita wasee ati terrorist organization. Hizi ni vitisho buda. Like other people have had power before you.
Yeah.
Unga Uhuru akiwa na power akiwa, oh, usiue watoto wetu, oh, usiue nini nini.
Mm. Mm.
The same thing wasee watawaambia.
Mm.
Na bado mjue at some point utaachilia hiyo power, si yako. Unajua like inchi.
Nasikia zile za nanija, ile za Duale. Hii nchi si ya mama yako, unajua?
Nchi si ya mama yako ba.
So at the end of the day hizi Twitter Space zitaendelea.
Yeah.
So now you have a choice: zima internet, na shida ukizima internet, Uber zinacome to a standstill, Bolt zinacome to a standstill, raya ziko zina plan kuriot, zinaendelea kuriot sasa.
Glovo, watu wa kuorder food.
Glovo.
Kila kitu. Unajua pia mimi nishaingia kwa hiyo category, you guys. Siku hizi raya zangu nazitishia tu pizza, naambia itisha pizza hapo Glovo. So wakizima internet naambia raya zangu sasa nyinyi nyinyi generation alpha tokeeni kwa barabara.
Okay. Alafu Ian,
Eh?
Yeah.
zile David D alisema, yeah, cool kids starting a revolution.
Yeah. Cool kids starting a revolution.